Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni matumaini yangu mzima na buheri wa afya, ikiwa ni Jumapili ya tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2020, ambapo kwa siku ya jana tumemaliza mwezi wa pili kiroho safi, ambapo kuna baadhi ya timu kwa siku ya jana wameweza kuibuka na ushindi, huku klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ikiwa inashuka uwanjani leo kumenyana na KMC, mchezo ukiwa ni wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa ni kuombe uweze kuungana na sisi kwa kuweza kusubscribe channel hii. Kumbuka hapa ndo sehemu pekee ambapo tunakupa wewe kile kilicho bora kwa kusogezea zile habari zote za michezo kitaifa, kimataifa, burudani pamoja na matukio mbalimbali. Na kualika dimbani kwa siku ya leo sio mwingine ni mimi na wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, kinita Jose Didas, unakuwa hujakosea. Lakini kikubwa tu nitoe shukrani kwa wewe ambaye uliweza kuchukua timu yako na kuhakikisha umesubscribe na unaungana na sisi kiroho safi kabisa. Na moja kwa moja tudunde dunde viwanjani kuangalia kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kwa siku ya leo watakuwa na menyana na KMC, mchezo ukiwa ni wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo mchezo wa mwisho klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kuibuka na ushindi wa goli 3-1 dhidi ya Biashara United, mchezo ambao ulikuwa ni wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo wao ambao ulikuwa ni mchezo wao wa 24, na mchezo wa leo utakuwa ni mchezo wa 25, huku akiwa na jumla ya pointi 62, wakati klabu ya Azam FC wanashika nafasi ya pili mara baada ya ushindi wa jana, na Mungu FC wako nafasi ya tatu, huku klabu ya Dar Young Africans wakiwa nafasi ya 4. Sasa moja kwa moja tudunde dunde kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kocha mkuu wa klabu ya Simba Sven Vandenbroeck ameweza kusema ataingia kwa tahadhari kubwa kuivaa KMC kutokana na ushindani uliopo ndani ya Ligi Kuu Bara. Simba itaingia uwanjani ikiwa na kumbukumbu ya kushinda mchezo wa kwanza uliochezwa uwanja wa Uhuru kwa mabao 2-0. Kocha huyo amesema kuwa, nikimnukuu, kwetu sisi kila mchezo ni muhimu kuona tunapata matokeo. Ninawaheshimu wapinzani wangu na nitawafata kwa tahadhari kubwa. Haina maana kwamba ukiwa bora haufungwi. Mashabiki wanapenda burudani na kuona timu inapata matokeo. Ni wakati wao kujitokeza kwa wingi kuona namna wachezaji wanavyojituma uwanjani. Hayo ni maneno ya kocha mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sven Vandenbroeck. Nikukumbushe safu ya ushambuliaji ya klabu ya Simba inaongozwa na Meddie Kagere ambaye ameweza kufunga jumla ya mabao 13 mpaka sasa, na klabu hiyo inaongoza kwa mabao 50 ikiwa na jumla ya pointi 62 kibindoni, na mchezo wa leo utakuwa mchezo wa 25, na klabu hii iko nafasi ya kwanza kunako msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Pia nikukumbushe klabu hii iliweza kutinga hatua ya robo finali michuano ya Azam Sports Federation Cup kwa kuweza kuwafunga Stand United kwa changamoto ya mikwaju ya penalty 3-2, na wakafanikiwa kutinga hatua ya robo finali. Sasa ni yapi maoni yako kuhusiana na hicho ulichosikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unatuma komenti yako kupitia ndani ya channel hii. Kikubwa tu ni wewe kuungana na sisi ili uendelee kupata zile habari zetu moto moto tunazokuwa tunakusogezea. Ulikuwa nami Noza wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa haujakosea. Lakini kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie bye bye.